Karibu. Damu isipowasha hunyeza. Damu isipowasha hunyeza. Kunyeza ni kuwa na ile hamu ama hisia ya kutaka kujikuna ngozi. Kwa hivyo mara nyingi utapata kwamba damu isipokuwasha huwa unakuwa na hisia ya kuanza kujikuna ngozini, na hata ikiendelea zaidi hujipata kwamba kuna upele upele umeweza kuchipuka katika ngozi. Sasa methali hii hutumiwa kutuhimiza kwamba mtu wa damu ama jamaa yule haswa mmezaliwa naye, huwezi ukamuona ama ukahimili shida zake. Hivi, yaani ndugu yako wa karibu ama jamaa wako wa karibu akipatwa na shida, huwezi ukapuuza shida yake hata kama mlikosana. Chukulia mfano huu, labda mmekosana na jamaa yako, ndugu, dada, na ikafika kiwango cha hata kuapa ama kuteka ama kuchukua ile bakunja kwamba hutoweza kumsaidia na yeye hasikusaidie. Mkaapa kwamba mkakula kiapo kwamba wallahi talai bilahi sitawahi kukusaidia hata siku wahidi ambayo utapatwa na shida. Lakini dunia hii hujafa hujaumbika, huwezi utapata kwamba anapopatwa na shida ama wewe unapopatwa na shida, shida ile inakuwasha, huwezi ukawa mtulivu tu. Utapata kwamba popote ulipo shida ile inazidi kukukosesha utulivu fulani, ndiposa utachukua hatua ama atachukua hatua ya kuweza kukusaidia. Huyo ni ndugu wa damu. Basi mtaanza kusaidiana hapa na pale, licha ya kufanya nini? Kukosana na hata kufikiana kile kiwango cha kuapa kwamba hamtowahi kusaidiana. Methali hii inatuhimiza kwamba hata kama ndugu wa karibu amekukosea ama umemkosea, haina maana kukosana milele. Shida itokeapo, manake huwezi jua hili na lile, na kesho yake ni Mungu anayejua. Tusiwe watu wa kuweka mambo katika mioyo yetu, mengine tuiachie yakienda, ili tuweze kuishi kwa pamoja. Kumbuka, meno ya mbwa hayaumani, licha ya kuwa katika kinywa kimoja. Bila shaka yaweze kushirikiana, ndiposa yakaweze kung'ata nyama, yakaweze kung'ata vyakula mbalimbali na kushirikiana na ulimi kameza. Iweje yakikosana yale meno? Basi hakutakuwepo na shughuli pale ya kinywani. Methali hii ina nyingine nyingi ambazo zina maana moja. Kwa mfano, damu ni nzito kuliko maji. Damu ni nzito kuliko maji. Mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Basi tuweze kuishi kwa pamoja na kwa kushirikiana. Basi natumai kwamba umeweza kuelimika na ni matumaini yangu kwamba Umeweza kufurahia kipindi hiki. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu, papa hapa kwenye darasa hili la darasa huru la Kiswahili. Sina budi ya kulikunja jamvi hili, na kabla niweze kulikunja jamvi hili, ningeweza kueleza kwamba napatikana katika mitandao ya kijamii, nikianza na YouTube. YouTube na chaneli yangu nzuri sana, Mwalimu TV. Nenda pale ukasubscribe, ukomenti na hata uweze kushare. Vile vile Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima, na vile vile katika X, mtandao wa X hapo awali ukiitwa Twitter, Mwalimu wa Ulimwengu. Vile vile utanipata TikTok, Mwalimu wa Ulimwengu. Hapo ndipo utanipata ukurasa huu. Upende video hizi ili ziweze kufikia wengi wengineo, na unaweza kulike uka share na hata kwa vile vile kwa comment ziweze kufikia watu wengi na waweze kuelimika. Basi nimekuwa wako mwaminifu hadi tutakapopatana kwenye kipindi kijacho kwenye darasa huru la Kiswahili, nami Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu. Mola akitujalia.